Amen.
Nilikuwa naambia watu wa Busia kwamba msipojua siri ya heshima mtapoteza kila kitu.
Leo Nimutamanya amasiri sikesitiwa munakosa busindu.
Kila kitu chenye mlikuwa nacho.
Buli sindu simwali nasho.
Na mtaishi kwa giza lenye hamjawahi.
Munamenya musirima simutamenyaho.
Heshima inahitajika.
Esitiwa sidahibwa.
Na wewe heshimu bila kuogopa.
Nesonyala obetena sitiwa au noona buti.
Nabii wetu anatuambia there is no respect without fear.
Mwosi watu hakuna heshima bila kuwa na kuogopa.
Wewe sema unaniheshimu na hauniogopi.
Sonyala bomba sitiwa kogo buti.
Wewe ni mnafiki, unadanganya.
Ori mubachao bachire.
Hawasema unaniheshimu na hauniogopi.
Sonyala wale bomba sitiwa ni hasuti.
Lazima kuwe na kitu fulani cha kufanya wewe uniogope.
Bika obende sindu na bula besikhole wewe uti.
Basi hiyo itakuwa ni heshima.
Nanu eyo nyaba sitiwa.
Lakini ukisema unaniheshimu na hauwezi niogopa,
Nibamala bomba sitiwa sonyala batya.
wewe ni mnafiki wa kiwango kikubwa.
Oli mekati wa makana.
Na unapaswa upate kitu kitakachokufundisha adabu.
Na okhoyela wakane sindu sinakhwekesa esitiwa.
Kwa hivyo heshima inaenda na
Ulesho esitiwa sichanga nde
kichwa. You must fear.
biko bino biti.
Kama mimi ni baba wenu,
Nikalubese ndilatemwe.
kichwa changu kiko wapi?
Esitiwa syange sinyena.
Wacha nitoka hapo.
Handulawo.
Wacha niende sasa kwa baba mwenyewe.
Hasugena nokhulata mwene.
Kama Mungu ni baba wako,
Nikaba wele nilatawo.
kichwa chake kiko wapi?
Esitiwa syaye sinyena.
Amen.
Kichwa chake kiko wapi kanisani?
Esitiwa syaye sinyena mukanisa.
It may be something here from the prophet.
Nipata kitu na kitu hapa kutoka kwa mjumbe
The Holy Spirit is to raise the church
kwamba Roho Mtakatifu anapaswa kuinua kanisa
and to nurture it in the honor and respect of the Father,
na kuikuza katika heshima ya Baba na ya neno lake.
of the Father and of His word. What a son
Ni mtoto gani
God's got now.
anayeweza ambaye umepata sasa?
Yenye Mungu amepata. But we have adopted some man with their theology and some of their man-made creeds.
Lakini tumewapata watu na elimu ya kibinadamu na teolojia ya kibinadamu,
Na their theology ya kibinadamu. And you see where we have got to.
na tunaona mahali ambako tumefika.
And then you hold about sin.
Na sasa
You are whole about sin.
unagaga katika dhambi.
Whole about and about communism. And unapiga mayowe dhidi ya dhambi na dhidi ya komunisti.
Amen.
Useme kwani amenini kutafsiri.
Okhuba buyoka akulwa wembi nende ukomunisti.
And then you hold about sin
Na okhuba buyoka akulwa wembi na juu ya communist na katika makanisa yetu ambayo imeharibiwa, imechafuliwa,
and about communist and our churches that's polluted. Pot can't call kettle black.
hawawezi
Pot cannot call kettle black.
Nyungu ama hawezi ita birika kuwa nyeusi.
chungu hawezi kuita birika kuwa nyeusi, nyungu hawezi kuita,
Sema nyungu sio njugu. It's exactly.
ni hakika.
I know that's old fashioned preaching,
Najua hiyo mtindo wa kale wa mahubiri ambayo itakuokoa,
but it will save you. But it will save you.
lakini itakuokoa.
I know that's old fashioned preaching.
Najua mtindo wa kale wa mahubiri,
I know that's old fashioned preaching.
najua hiyo ni mtindo wa kale wa mahubiri, lakini itakuokoa, itakufanya uwe tofauti.
But it will save you. It will make you different.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
That the Holy Spirit is to raise the church and to nurture the church in the honor and respect of the Father.
Kwamba Roho Mtakatifu ataliinua kanisa na kukuza kanisa
Of the respect of the Father and of His word.
kwa heshima ya Baba ya neno lake.
Katika Roho Mtakatifu atalikuza kanisa na kulitengeneza kanisa katika malezi
Omusaba mchenifu kuna kingule kanisa noli khuse kanisa
kwa heshima ya Baba na neno lake.
musiwa sanatende bosi yaye.
You see, God wants the church to be nurtured in the respect of the Father.
Unaona, Mungu anataka kanisa liweze kukuzwa, kukuzwa katika heshima ya Baba.
Katika heshima.
God wants the church to be nurtured
Mungu anataka kanisa liweze kukuzwa katika heshima ya Baba na ya neno lake.
in the respect of the Father and of His word.
Amen.
So if you are a believer, if you are a Christian, and you want to go in heaven,
Kwa hivyo wewe ukiwa mwamini, kama wewe ni Mkristo na unataka kwenda.
We shall see you
Tutakuona wewe ukiheshimu neno.
speaking the word. If I am your father, where is my respect?
Kama mimi ni baba yenu, iko wapi heshima yangu?
The Lord is asking.
Mungu anauliza.
Sema eti Baba, Baba wa mbinguni, Baba, Baba, Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu.
Obona lata lata mwikulu. Lata mwitale mwa Yesu. Lata mwitale mwa Yesu.
Unatembelea minisketi.
No kebla minister.
Baba katika jina la Yesu.
Mbe lata mwitale mwa Yesu.
Sema Baba katika jina la Baba.
Bola lata mwitale lata.
Sema jina katika jina la Baba.
Lita mwitale papa.
Sema Baba katika jina la Baba.
Bola lata mwitale lata.
Bwana, wewe una shida gani? Unajua niko natumia inspiration yenye nimeomba. Sema Baba katika jina la Baba,
Bola lata mwitale papa.
ninakuomba unipee usherati.
Kusaba umbe obudamba.
Sema Baba katika jina la Shetani,
Bola lata mwitale sieno.
ninakuomba unipee miniskati. Hapana.
Kusaba umbe miniskati.
Sema Baba, Baba katika jina la Yesu. No.
Apana bola lata mwitale Yesu.
Hauwezi vaa minisketi uwe na heshima ya Baba.
Asonye no mende miniskati ofana miniskati ole
Nawaambia hili kanisa, Baba anahitaji heshima.
Baba lata adakasiwa.
Baba anahitaji heshima vijana.
Lata abudaya sibwa.
Ninyi wanawake mwaminio, wanaojiita mnaamini, Baba anahitaji kitu kimoja.
Ebo haye. Abasubiri. Abasubiri abo basubira. Lata da hasibu silala.
Hahitaji pesa yako, isipokuwa tunahitaji hapa.
Basada ya sende kawo. Kata kata
Hahitaji mali yako.
Asada abinao.
Kama anahitaji hiyo, anahitaji heshima.
Katika balahelo. Adakasiwa.
Hahitaji heshima. Tunahitaji tumpe heshima.
Unaho sibwa.
Kabla, kama sio hivyo, nenda kwa baba yako, toka kwa Mungu, achana na yeye.
Nikama sinendio. Chakula tawo. Tulahuwe. Lahana naye.
Yeye si kabaila, yeye si mjinga, hata kuingiza nyumbani kama si baba yako.
Ye asina mwingwa. Hasana kuingiza mdala. Nikama hasina tawo.
Lakini kama ni baba yako, anahitaji heshima.
Nikama la tawo. Adahasiwa.
Mungu anauliza, wapi heshima yako?
Wera teba. Esitiwa sange siena.
Wewe wasichana wadogo nyinyi, wapi heshima ya baba?
Engo bahana na Esitiwa salata siena.
Si wewe ni Mkristo?
Sewe Kristo.
Si wewe ni mwamini wa ujumbe?
Walusubiri wa
Si wewe unafundishwa Biblia?
Usongwekesanga na kutembe esitiwa salata siena.
Sasa tunakuuliza, wapi heshima ya baba? Heshima ya baba haiko kwa mdomo.
Esitiwa salata hasi humunwa.
Heshima ya baba haiko kwa mdomo.
Esitiwa salata hasi humunwa.
Yesu alisema hapana, wanaoniheshimu si kwa mdomo.
Yesu wale baba. Baba sitiwa hasi humunwa.
Alisema hivi, hawa ndio watakaorithi uzima,
Ebola. Ebola mwe. Banoni wachokela bulamu.
wanaotenda kulingana na vile neno la Baba limesema,
Abakhola. Obalondekhana ngembosi yalata ibola.
wanaotenda neno, wanaotimiza mapenzi ya Baba,
Abakhola embosi. Aboselesa obuyanzi bwalata.
hao ndio watakaorithi uzima, si wale wanaovunja neno.
Abone bachokela mubulamu. Hasi bana bafunaka embosi.
Akasema wengi watakuja kwangu wakisema Bwana, Bwana.
Amala bola. Abangi bahecho bose nobola ngo mwami mwami.
Heshima ya mdomo hakuna kwa Baba, ni heshima ya matendo.
Esitiwa syomuno siuma khulata. Nesitiwa sebikhole.
Wewe ni Mkristo, tunataka kuona ukivaa nguo ya heshima
Ewe Mukristo. Khudaho khubonela khwola engubo yesitiwa.
kwa ajili ya utukufu wa Baba, si kwa sababu ya mama yako, si kwa sababu ya rafiki, si kwa sababu ya fashion,
Khulobela oluyali lwalata. Hasi khulobela mamawo. Hasi khulobela mwicha. Hasi khulobela mutindo.
ni kwa sababu ya Baba.
Atali khulobela lata.
Mungu wangu anasema lazima nivae nguo za kusitiri.
Wele wange abola. Ikafwale engubo echifunikha.
Kwa hivyo unapofunika nguo za kusitiri kwa heshima ya Baba,
Uleseo. Nikamafwale engubo chokhwifunikha khulobela sitiwa shalata.
which maana neno, basi wewe ni mtoto ya Baba,
Ebiribwa byembosi. Namwe woli mwana wa lata.
atakukaribisha nyumbani.
Anakhwingisa khuwaye.
Sema binti yangu, karibu nyumbani.
Nabona mukhanange ambi ambi mudala.
Lakini kama hutafanya hivi, utakapofika mbele zake utamwambia eti Baba,
Nenikama sana kholotyo. Wakhole mumoni chaye. Wabola